Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Siku ya leo uko nami Joel Kadaga na napenda kukaribisha sana katika somo letu la leo. Siku ya leo tutajifunza faida 5 za kula nyama. Lakini pia nitakwambia ni mambo gani ya muhimu ambayo unatakiwa kuzingatia ili uweze kufurahia viinilishe pamoja na faida hizo za kula nyama nyekundu, ambayo tunasema ni nyama ambayo inatokana na wanyama wenye miguu minne, nyama nyekundu. Wafuatiliaji wa mitandao yetu ya kijamii, Facebook kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo, pamoja na Instagram jina la Sayansi ya Mapishi, pamoja na Nsambo Healthcare. Tunashukuru sana kwa sapoti na namna ambavyo mnaendelea kuipokea elimu. Wengi wanatoa shuhuda kwa namna gani ameweza kukombolewa kupitia program ya Sayansi ya Mapishi. Lakini bila kusahau wale wanaotufuatilia kupitia YouTube channel ya Dr. Boaz Mkumbo. Kama hujasubscribe hakikisha umefanya hivyo. Kuna masomo mengi sana ya afya kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza kudhibiti magonjwa ya lishe pamoja na magonjwa mengine mengi ambayo ni ya kuambukizwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, twende moja kwa moja kwenye somo letu la siku ya leo. Siku ya leo tutajifunza faida 5 za kula nyama. Utanufaika vipi pale unapokula nyama, na nitakueleza mambo kadhaa ya kuweza kuzingatia ili uweze kufurahia kiinilishe hicho muhimu katika mwili wa binadamu. Faida ya kwanza ya kula nyama. Nyama bwana ni kiondoa sumu machachari katika mwili wa binadamu, kwa sababu katika nyama kuna madini yanaitwa selenium. Madini haya ni machachari na yana uwezo mkubwa sana wa kuondoa sumu ambazo zinaitwa free radicals ambazo zinapatikana au zilizopo katika mwili wako. Kwa hiyo unapokula nyama hakikisha kwamba unafurahia kwa sababu unaondoa sumu, free radicals. Lakini pia faida ya pili, nyama ina mchango mkubwa sana katika kuongeza damu katika mwili wako. Damu bwana inatengenezwa na viinilishe au malighafi tatu. Malighafi ya kwanza ya utengenezaji wa damu inaitwa folate au folic acid. Lakini malighafi ya pili ni vitamin B12 au vitamin B12, lakini malighafi ya tatu ni madini ya chuma. Kwa hiyo kwenye nyama kuna madini ya chuma ya kutosha pamoja na vitamin B12. Kwa hiyo utanufaika kwa kuongeza damu maradufu pale unapofurahia kula nyama, unapofurahia minofu yako, unafurahia kula nyama yoyote ambayo ni nyama nyekundu ambayo inatokana na wanyama wa miguu minne. Lakini pia faida nyingine ya nyama, nyama inasaidia kuimarisha ubongo kwa sababu ya omega 3 iliyopo katika nyama pamoja na vitamini B12. Yana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha wewe unaimarisha ufanyaji kazi wa ubongo wako katika shughuli zako za kila siku. Faida nyingine ya nyama. Faida ya nyama bwana, nyama inaimarisha mifupa. Hiyo ni faida ya nne ya kutumia nyama, kwa sababu katika nyama kuna vitamin D3, vitamin B12 na mafuta ya omega 3. Kwa hiyo kupitia viinilishe hivyo ni dhahiri ya kwamba utaweza kuimarisha mifupa yako pale unapoweza kutumia nyama. Lakini faida ya tano na ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba nyama bwana ni chanzo cha protini kamilifu, ikiwa ni tofauti kabisa na protini inayopatikana katika mimea. Protini inayopatikana katika mimea ni protini ambayo si kamilifu. Tofauti na protini hiyo, sasa unapokula nyama unapata protini kamilifu ambayo itakusaidia wewe kuweza kuimarisha mifupa, kuimarisha misuli yako na kuimarisha mwili kwa ujumla. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo utafurahia pale unapokuwa unatumia nyama. Lakini kitu cha msingi cha kuzingatia, nilikuambia kwamba nitakueleza mambo kadhaa. Ni mambo gani uyazingatie ili uweze kufaidi viinilishe hivi? Kwa mujibu wa kitabu cha Sayansi ya Mapishi, kitabu ambacho kimeandikwa na Dr. Boaz Mkumbo. Hiki ni kitabu ambacho kimewasaidia watu wengi sana kudhibiti magonjwa pamoja na kujikinga na magonjwa ya lishe. Ninaposema magonjwa ya lishe, nazungumzia magonjwa kama kisukari, uzito mkubwa pamoja na kitambi, mvurugiko wa homoni kwa wanawake, magonjwa ya goita, matatizo ya nguvu za kiume, pumu ya ngozi na magonjwa mengine mengi ambayo tunasema ni lifestyle diseases. Kwa hiyo mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuzingatia ili uweze kufurahia. Haya mambo yote ni kwa mujibu wa kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Hakikisha nyama ni asilia. Usije ukatumia nyama za makopo ambazo zimewekwa kemikali. Huwezi kufurahia au kupata viinilishe hivi, otherwise itakuletea madhara mengine kiafya. Lakini pia choma nyama yako yenyewe, usiweke mafuta mbalimbali, hasa mafuta ya mimea. Kwa hiyo unapokaanga au kuchoma nyama, hakikisha nyama yako unaichoma au kuikaanga kwa kutumia mafuta yake asili, au acha kabisa kutumia mafuta ya mimea.
Ikumbuke kwamba mafuta ya mimea mengi hayahimili moto, ni mafuta ambayo ni dhaifu, hivyo unavyoyachoma au kuyaunguza katika moto yanazalisha mabaki ya oksijeni ambayo tunaita free radicals, ambayo ni hatari zaidi katika mwili wako, yanaenda kupelekea mrundikano wa sumu ambayo yanakuhatarisha wewe kuingia au kuathirika na magonjwa mbalimbali ya lishe. Lakini pia nyama hii unaweza ukaitumia kama supu kwa kuzingatia kula viungo vyote vya ndani, viungo vya nje, haina matatizo yoyote. Lakini pia nyama isiende sambamba na vyakula vingine kama ugali, wali, pilau, pombe, sigara. Na hapo ndipo watu wengi sana wanakosea kwa kuituhumu nyama kwamba bwana, nyama inasababisha magonjwa ya moyo, nyama inaleta maradhi ya presha na nini. Si kweli, kwa sababu ukifuatilia huyo mtu aliyopata hayo maradhi utakuta anakula zaidi pia vyakula hivyo vingine vya wanga ambavyo vina wanga mwingi na vimemletea kupata hayo maradhi ya lishe. Kwa hiyo si kweli kwamba nyama itakusababishia kupata matatizo hayo. Hata kama utaacha nyama, kama una matatizo hayo bado hutopata nafuu. Kama una matatizo ya gout, kama una matatizo ya pressure, kama una kisukari, magonjwa yote ya moyo, kuacha nyama hakutakusaidia. Kwa hiyo nitakuwa uelewe tu kwamba nyama haisababishi maradhi yoyote ya lishe. Otherwise, hakikisha unazingatia namna maandalizi ya nyama na nyama iwe sahihi kulingana na tafiti za kitabu cha sayansi ya mapishi. Sina la ziada mpaka hapo nimefikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo, ambapo tumezungumza kuhusiana na faida 5 za kula nyama pamoja na mambo ya kuzingatia ili uweze kufaidi viinilishe. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook Dr. Boaz Mkumbo, Instagram Sayansi ya Mapishi pamoja na Sambo Healthcare. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel ya Dr. Boaz Mkumbo. Yapo masomo mengi sana ambayo unaweza ukajifunza kuhusiana na magonjwa mbalimbali ya lishe, lakini pia namna ya kupangilia mlo au vyakula mbalimbali ambavyo ni lishe bora.